Ametengeneza makabila akijua anafanya nini. Pale Babeli Mungu ametengeneza makabila, ndio akapatikana Masai, Machaga, kapatikana Mbulu, Mrangi, wote wakanena kwa lugha iliyopewa, si ndio jamani? Na ukisoma Biblia anasema Ufunuo, nikaona Musa siku mwenye kichwa nyeupe akiketi, kila kabila ya Benjamin na sijui na nani, wote 12 wakipiga magoti kwamba inastahili wawe ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu.
Makofi na vigelegele.
Ndugu zangu, Yesu alipokwenda mbinguni, alivyotaka kwenda akasema nitatuma msaidizi. MCC Ankai. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Wasalamu alaikum. Kwa jina kama mlivyosema, naitwa Isaac Ole Kisongo Meijo. Jina hilo Isaac mnaelewa maana yake, wale wanayosoma, wale wanafunzi wa Yesu Kristo. Ndio yule ambaye Ibrahim ametoa kama sadaka kwa ajili ya ulimwengu. Nimebahatika kuchukua jina hilo. Ndugu zangu, Meshak aliposema kwamba Meshak, wale vijana ambao walikuwa na uaminifu, Bernard na Shadrach na Daniel, ndio walioingizwa kwenye tanuri la moto na akafungiwa simba na hakuliwa kwa sababu ya imani yao. Nebukadneza akijaribu kusema kwamba tafsiri ndoto zangu. Wewe una jina nzuri na mimi na jina nzuri bwana. Naitwa Isaac. Nashukuru kanisa kwa huduma aliyofanya, maombi aliyofanya katika sherehe hii. Nashukuru viongozi wote walioko hapa wa chama na serikali. Nashukuru pia wa mila. Nashukuru wananchi. Mesha, nakupongeza katika sherehe yako. Bila kuchukua muda, na sisi Maria tutakuunga mkono kwa kukupa wewe ndama ambayo ina thamani
Makofi na vigelegele.
500,000, tutakutumia baadaye. Nitaeleza sababu. Sitaki kuongea mengi maana muda imeenda kabisa na sitaki kuwachosha. Ninachosema, nimewasalimia wote viongozi. Nikisema viongozi, chama na serikali inajumuisha wote. Mpo madiwani, mko uongozi wa chama, hata wala vyama vingi kama hivyo hapa na wasalimu, maana wapo pamoja na sisi. Ndio nachangamsha watu. Sisi imefanya kazi. Natakiwa tuelewe upinzani maana yake ni nini, sio kuchukia. Tunawapa kazi wafunge mikanda, wapambane na CCM, si ndio jamani? Tusijenge mazingira ya kuchukua wapinzani. Mimi ni kiongozi au si ni kiongozi wa jamii ambayo hatufungamani na imani yoyote ya chama. Tuko pamoja? Hata wale ni wetu. Miaka 94 Baba wa Taifa amekubali nchi ibadilike, uwe na mfumo wa vyama vingi na watu waelewe hivyo, sio kwa kuelewa, sio kwa kulaani. Ndio maana sisi mnafanya kazi usiku na mchana. Ndio maana naleta maji na barabara na umeme na shule na vituo vya afya. Vinginevyo angekuwa na sobaa. Kwa hiyo nyinyi madiwani wa CCM na wenye viti wa vitongoji na serikali, kuna wenzenu pembeni mwenu. Mnatakiwa muamke mfanye kazi, sio kwa kuchelewa, sio kwa kudanganya. Mwelewe hivyo. Serikali leo wako madarakani katika kijiji hiki, nimeona imesimamisha wakata wote. Muwe waaminifu, muwe waadilifu, muwe watiifu. Sio kupiga maneno tu, ni kufanya kazi kuhakikisha Samia masuala yake yanafika kweli kweli. Na Samia hahitaji mambo mengi, ni uaminifu, ni utiifu, ni mshikamano. Maana analeta pesa bila kukatika. Kitaka kituo vya afya, Samia analeta, wala iulizi, wala hakuna mtu anayechanga mchango.
Ukitaka elimu, madarasa, vyombo vya walimu na nini, Samia ukusanya tu, ujikusanyeni tu, Samia analeta. Maji, Samia analeta. Usiulize pesa inatoka wapi. Yeye ndiye anajua inatoka wapi. Uulize hangaika kuuza ng'ombe yako, huuzi. Kazi ya wananchi ni kushikamana na kukaa vikao kwa wakati na kuunga serikali mkono iliyoko madarakani. Samia, ukianzia mwenyekiti wa kitongoji na kuja serikali ya kijiji, mwenyekiti wa kijiji, diwani ndio sisemi, mbunge ndio sisemi, wote wakishikana kila kitu yupo ndani ya serikali ya CCM. Sasa hivi mwenyekiti, fanya kazi. Kazi ya kufanya ni kuwapa wananchi mwelekezo ya sera ya Chama cha Mapinduzi. Moja ni kuhakikisha rasilimali ardhi zimepimwa, kila mtu ana hati yake, ili ardhi yake iweze kupata thamana. Ushauri yangu, badilikeni, sio kupanda panda tu. Panda mbegu inayolipa, nenda na utaalamu, wacha mbegu iliyopita na wakati, boresha ardhi, kuweka makinga maji, panda mazao inayolipa. Sio lazima ulipe mahindi na maharage ambayo ilipi. Kwenye eka moja inaweza kuvuna gunia moja, gunia mbili, imepitwa na wakati. Panda maboga, panda maboga, weka mbolea. Panda mbaazi, weka mbolea. Panda choroko, weka zao inalolipa, inaloiva kwa wakati. Lakini mwenyekiti, serikali ni dira kuonyesha wananchi maendeleo na nini kifanyike. Sio unaleta masoya, inafugwa mbuzi ambayo mnamkia ile iliyokauka. Tafuta mbuzi inayolipa, hii inaitwa dopas. Tafuta kondoo inayolipa, sio kondoo tu. Tafuta ile madupas na ile masiolo, sio ng'ombe tu ovyo ovyo. Fuga ng'ombe inayolipa, yale masawe, sio ng'ombe inafuta jembe inakuwa kama miti. Badilikeni. Hiyo ndio kazi ya serikali ya kijiji na diwani, kuelekeza watu kani na wataalamu, kuelekeza maji inaenda wapi, kurutubisha ardhi zenu. Tumieni rasilimali ardhi ilipe watu, watu waondokane na umaskini. Ndio Samia anataka, ndio sera zake. Wako maafisa ardhi, wako maafisa mifugo, tumieni. Kama mtumia atakaa na kupokea mshahara bure. Wacheni mazoea. Watu wa Mungu, badilisheni watu kwenye makanisa. Hii ni dunia sasa, ni dunia ya kiuchumi, sio dunia ya kuhubiriwa mtu. Hutaenda mbinguni, utaenda mbinguni na njaa. Uwendi, haiwendi, uwendi. Hubiri mtu, hubiri mtu anayejua mbegu gani atapanda, atafuga mifugo ipi, ataishi kwa maisha yapi. Sio mtu anahubiriwa na Yesu, haishuki. Haishuki Yesu kwenye njaa. Yesu anakuja kwenye watu wanakaa sasa. Ndugu zangu, muda inaenda. Muda inaenda. Nimekuja kama nilivyosema. Mimi ni kiongozi ya jamii. Mimi ni kiongozi ya jamii na inashuka. Nashuka kabisa. Ndio maana wiki jana ananiita mwenyekiti wa kijiji. Mimi ni rais wa Masai Tanzania. Nashuka ili niweze kuweza mambo yako ya jamii. Sikuja kwa kubahatisha. Naelekeza elimu ndani ya jamii ya Masai. Nimeugua hivi lakini sifi. Mungu ameniokoa. Ndugu zangu, nimekuja hapa. Wamasai ni kabila moja iliyobaki duniani, sio Tanzania. Ni kabila moja inayoeleweka. Ina asili ya kumwogopa Mungu. Masai yule anayevaa nguo hii ndio kitambulisho chake. Nataka kuhamasisha, vaeni nguo ya Masai mueleweke. Na kila mtu akitaka na afae asili yake.
Hii nguo haina mtumba, ina heshima yake. Hii nguo haina mtumba, ina heshima yake. Hata nikikalia mwezi, hata nikikaa hapa haichafuki, ni sawa na ng'ombe. Ni nguo yenye thamana, huulizwi ukifaa, ni Masai tu, kila mtu aenzi. Imekuwa usiku. Rais Samia ametengeneza kitu inaitwa tamasha kwa kila mkoa. Mwaka jana tulikuwa Songea, mwaka juzi tulikuwa nani Mwanza. Tunazunguka, mwaka huu tutakuwa Tanga. Sijui tutapangua lini. Kabila iliyoko mkoa wa Moshi kama ni 5 watakaa na kupika vyakula vyao vya asili. Watakula makande makuku, neyerio losoro, tapikwa losoro, neyerio nekitalolo ile ambayo naoko na nini mboga zile, neyerio makuku mbenek, nepeji nkiri nyama inachomwa. Nelua rais nipitia pi neji, hawa ni Wachaga, hawa ni Wapare, hawa ni Wamasai, hawa sijui ni ngapi, wote makabila yaliyoko Kilimanjaro lazima ipite, na tumeshafanya hiyo kitu. Rais alipotambua kwamba uzalendo wa nchi hii yuko katika makabila, Mungu ametengeneza makabila akijua anafanya nini. Pale Babeli Mungu ametengeneza makabila, ndio akapatikana Masai, Machaga, kapatikana Mbulu, Mrangi, wote wakanena kwa lugha iliyopewa, si ndio jamani? Na ukisoma Biblia anasema Ufunuo, nikaona msaa siku mwenye kichwa nyeupe akiketi, kila kabila ya Benjamin na sijui na nani, wote 12 wakipiga magoti kwamba inastahili wawe ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu.
Makofi na vigelegele.
Ndugu zangu, Yesu alipokwenda mbinguni, alivyotaka kwenda akasema nitatuma msaidizi.